Hadi kufikia hii leo Januari 30, 2024 ni takriban jumla ya milioni 122, sawa na asilimia 61 ya ile bajeti ya ujenzi zimekwisha kusanywa kutoka kwa washiriki na wadau mbalimbali wa kanisa kupitia harambee. Tulikuwa tukifanya harambee na kuchangishana ndani ya kanisa. Kwa hiyo haya mapato ni takriban milioni 122. Neno takriban hapo lina maana kubwa sana.
Alike kiongozi wa jimbo.
Katika ujenzi wa taasisi zetu tumekuwa na watu ambao wanaweza kujitolea akaleta sementi mbili, wakajitolea akaleta mchanga, wakajitolea akatoa akaleta mawe.
Kanisa la kuombaomba. Toweni zaka na sadaka, kanisa liwe na fedha, vijana wakitaka kuondoka na wao wenyewe watiwe moyo kufanya kazi.
Yes.
Mbona hamsemi amina nini? Nimesema vijana, lakini kuna baadhi ya kwaya pia, sio Tarime, baadhi ya kwaya ni ombaomba. Wao wameelekea kuimba tu, kuimba tangu asubuhi, kuimba kesho, kuimba kesho kutwa, kuimba, na wimbo ni ule ule, sijui vichwa havikalili wimbo. Mazoezi ni siku ya Sabato. Baada ya ibada nendeni kula, jioni njoni kwenye nini? Kwenye mazoezi. Jumapili muamkie kazini. Jioni ndipo mje kwenye mazoezi namba ngapi? Siku ya Jumatano, baada ya ibada ya Jumatano, baada ya ibada watu wakienda nyumbani, ninyi mbaki dakika chache mfanye mazoezi kurekebisha sauti zilizo pale. Siku zingine zote siku sitafanya kazi. Tusifiche uzembe kwenye mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho yawe blanketi ya kufunika uzembe. Kuna watu kwenye makanisa yetu na wakuta wamekaa pale vijana tangu asubuhi. Mkiwauliza mnafanya nini? Tumekuja kujifunza unabii. Tuelewe unabii. Mkimaliza kuenda kujifunza unabii mnaenda kula wapi? Mnanielewa washiriki?
Ndio.
Ninahimiza kazi.
Amen.
Ninahimiza kazi.
Amina.
Agizo la Mungu linasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, lakini siku sitafanya
kazi. Mara Conference 2024. Hakuna kupoa, Yesu anakuja. Tarime mjini 2024. Hakuna kupoa, Yesu anakuja. Hakuna kupoa. Yesu anakuja. Hakuna kupoa. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Hakuna kupoa. Lakini shukuru sana sana kuwa na rafiki yetu namba 3 pamoja na mchungaji wake wa mtaa. Bwana nyie mbarikiwe sana. Kuchagua kuja kushiriki baraka hapa katika uwekaji wa jiwe la msingi hili hapa Tarime mjini. Nishukuru sana sana viongozi wote wa kanisa na mtaa wa Tarime kwa namna ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi hii kubwa. Lakini asanteni waimbaji. Asanteni sana washiriki wote ambao mmekuja kushuhudia tukio hili. Mchungaji Ngalama pamoja na Pardon hata asubuhi ya leo wameniambia niwasalimie sana. Pokeeni salamu zao. Wanawaombea. Wanawapenda.
Mtu wa kwanza kufanya harambee waliniita hao nikafanya harambee. Mara ya kwanza nilichangia milioni 6, mara ya pili nikachangia milioni 4. Sasa nashangaa sikuandikwa huko. Mchungaji Marekano ni rafiki yangu mkubwa sana. Hatujafahamiana naye leo. Alikuwa bado sijui mchungaji wa mtaa. Tumefahamiana siku nyingi na tulikuwa tunakuwa naye Ikulu. Ndio rafiki yangu, ngoja niwaambie kitu alafu niseme kitu.